Donald Trump aliyewahi kuwa rais wa Marekani kuanzia mwaka 2017 hadi 2021, hii leo Jumanne ya Aprili 4, 2023 atapandishwa kizimbani katika mahakama ya Manhattan, New York nchini Marekani kujibu mashtaka yanayomkabili. Trump anakabiliwa na mashtaka ya kumnyamazisha kwa kumhonga kiasi kikubwa cha fedha mwanamama Stormy Daniels anayecheza filamu za kikubwa ili asifichue uhusiano wao wa kimapenzi wakati wa kampeni za urais mwaka 2016. Mbali na mashtaka hayo yanayoanza kusomwa hii leo, Trump pia anakabiliwa na zaidi ya mashtaka 30 ambayo bado yapo kwenye hatua za uchunguzi. Wafuasi wa Trump wamekasirishwa na hatua ya kupandishwa kizimbani, wakidai kuwa ni hujuma za kumdhoofisha kisiasa baada ya kutangaza kwamba anataka kugombea tena urais wa nchi hiyo ifikapo 2024. Ulinzi umeimarishwa katika maeneo mbalimbali jijini New York, ikiwemo mahakama ambayo itatumika kusoma mashtaka yanayomkabili. Hapo jana Trump alisafiri kwa ndege yake binafsi kutoka Florida mpaka New York kwa ajili ya kuhudhuria mahakamani kusikiliza mashtaka yanayomkabili. Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia zaidi kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 mwaka huu kuwa ofa maalumu ya kozi fupi za kompyuta itaanza kutolewa kuanzia tarehe 13 Disemba 2022 kwa awamu ya kwanza na tarehe 17 Januari 2023 kwa awamu ya pili. Kozi zitakazotolewa ni computer application, computer maintenance and repair, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Pia anapenda kuwafahamisha kuwa mhula mpya wa vocational course utaanza Januari 2023 katika kozi za ICT, business, front office pamoja na hoteli management. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa kabisa. Kwa maelezo zaidi unaweza kupiga simu nambari 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.